Kanisa, Bwana ni mwema na wakati wote. Mchana huu ningependa tushiriki wote kujifunza juu ya kumtumikia Mungu. Lakini kabla hatujaendelea, nirejee tu hizi nyimbo mbili za tulizoimba mwishoni. Wimbo namba 17 na wimbo namba 62. Na nyimbo hizo katika Biblia zinatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana Injili sura ya kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 5, alafu nitaenda mstari wa 14. Na baada ya kuwa tumesoma maneno haya, tutaona kwa nini tumeimba wimbo namba 17 na kwamba yeye ndio kila kitu chetu. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Pamoja na mambo mengine, mafungu haya yanatufundisha kwamba Mungu anajidhihirisha kwetu. Mungu anawasiliana na sisi kupitia neno lake. Hilo la kwanza. Lakini tunachojifunza hapa ni kwamba huyu Yesu ambaye tunajifunza habari zake ndiye Mungu na ndiye aliyetuumba, na ndani yake ndimo ulipokuwa uzima. Lakini akafanyika mwili akakaa na sisi, tukaona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli. Ndivyo anavyoandika Yohana. Kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kumtii anapozungumza. Lakini amebeba hatima yetu na kila kitu chote tulichonacho kinatoka kwake. Huyu ni Mungu. Mara nyingi sana tumepuuza, tumewaona watu wanaosimama hapa kutufundisha ama lesoni au kuimba nyimbo hizi au wanaohubiri kama mimi, na mtu yoyote anayefanya jambo la kumtukuza Mungu kupitia neno lake, tukapuuza, tukamwona huyu ni nyaindi tu, tunamwona ana kipara chake hapo alafu ni mfupi, lakini tukasahau kwamba yeye hapa amebeba ujumbe wa Mungu. Unaweza kumpuuza kama anazungumza ya kwake, lakini kama anayezungumza anafanya marejeo katika neno la Mungu, hupaswi kumpuuza, japo yeye sio Mungu. Mungu awabariki sana. Sasa ninaomba tujifunze juu ya kumtumikia Mungu. Katika Yohana sura ya 12 mstari wa 26 tunasoma neno haya: mtu akinitumikia na anifate, mimi nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Watu wengi tunapenda heshima, si ndio? Na sehemu nyingine watu wengine wanapenda kuitwa waheshimiwa. Usipomwita mheshimiwa anaonekana kama amedharauliwa sana. Alafu mimi nishasema msiniite mheshimiwa. Kwa nini? Haiwezekani. Mimi neno la Mungu linasema hivi, kila tunapokusanyika wawili au hata watatu kwa ajili yake, yeye anakuwa miongoni mwetu. Yaani kama tumekutanika sasa hivi kwenye ibada, Mungu yuko pamoja na sisi. Mimi nitachukuaje nafasi ya Mungu? Mheshimiwa ni yeye, na yeye peke yake ndiye anastahili kuheshimiwa na kuabudiwa. After all, ufalme, utukufu na mamlaka ni vyake. Sasa yeye anakuwa na sisi kwa namna gani? Moja, anakuwa na sisi kupitia neno lake kama ambavyo tumeshasoma Yohana. Lakini anakuwa na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Tunapoiona Yohana sura 14 ile 15 na 16, Yesu anapoondoka anatuachia Roho Mtakatifu.
ambaye ndio tunaye. Kwa hiyo Mungu anakuwa pamoja nasi kupitia Roho yake Mtakatifu, lakini pia kupitia neno la Mungu. Na ndio maana sehemu fulani katika Habakuki tumesoma Bwana yuko ndani ya nyumba yake na dunia yote nyamaze kimya. Kwa hiyo wakati wa ibada ni wakati wa muhimu sana. Na ibada pia inajumuisha na nyimbo. Na ninyi waimbaji, Mungu aendelee kuwabariki sana. Huduma yenu ni muhimu sana. Wanaojafahamu umuhimu wa nyimbo, na jioni hii, mchana huu tunaanza kujifunza kitabu cha Zaburi. Na kanisa la Sabato pamoja na karama tuliyopewa ya kuimba, tumesahau sana nyimbo. Kwa hiyo robo hii tunajifunza juu ya Zaburi miezi yote mitatu. Tuone umuhimu wa kuimba, na Zaburi yote ile ni nyimbo, ni neno la Mungu. Kwa hiyo wanapoimba hawa watu wa Mungu wanaimba neno la Mungu, tunamshukuru Mungu, tunamtukuza. Na mnafahamu kwamba wakati fulani kulikuwa na ibada kwenye hekalu lile, waimbaji wakaimba. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 ile, waimbaji mstari wa 7 mpaka 14, waimbaji wakaimba. Mungu akaridhika, hata akashuka hekaluni kwa mfano wa wingu, utukufu ukajaa hekaluni, hata Walawi hawakuweza kuhudumu kwa sababu kazi ilikuwa imeshafanyika na Walawi hawa waimbaji. Na wote hawa walikuwa kabila ya Lawi, na ukaaji wao wote walikaa huku, waimbaji wakikaa upande wa mashariki wa madhabahu na wakiimba, na hadhi yao ilikuwa sawasawa na wanaohudumu kama makuhani. Kwa wanapoimba waimbaji neno la Mungu kama walivyoimba wale pale wakati wa kutoa sadaka, au walioimba hawa wa mwisho, au wanaoimba kwa namna yoyote zile kwaya, ili mradi zinatusukuma kuzungumza neno la Mungu, tuone ni neno la Mungu linazungumzwa. Na hiyo ni ibada muhimu sana. Na mliona magari, mnaopenda kusafiria na magari haya na mnaweka nyimbo zenu humo ndani, wekeni nyimbo za Kristo. Ni ibada kubwa sana. Yaani wakati wote uko kwenye ibada, unapokuwa unaimba wakati wote uko kwenye ibada. Ni nyimbo za Kristo, ni nyimbo za kwaya, ili mradi mna nyimbo za kumtukuza Mungu, ninyi wekeni wakati wote uko kwenye ibada. Haijalishi kwamba unatoka hapo nyumbani kwako unaenda ofisini au unatoka Dodoma unaenda Dar es Salaam, kama una gari lako weka hizo nyimbo, wala usiweke mambo mengine yale ambayo hayatakusaidia, kwa sababu wakati wote huo uko kwenye ibada. Kwa hiyo nawahimiza neno la Mungu vyovyote vile linavyoletwa kwetu, linaletwa kwetu na waimbaji, linaletwa kwetu na walimu kama mimi, linaletwa kwetu na wahubiri, linaletwa kwetu na mwalimu wa lesoni, linaletwa kwetu na mwalimu anayekuja kuhudumu hapa juma maalum, au kwa nyimbo, vyovyote vile wewe, ili mradi linarejea neno la Mungu, tuzingatie, tutii. Kwa hiyo katika Yohana 12 mstari wa 26 Yesu anazungumza, anasema mtu akinitumikia na anifate. Sisi wote hapa ni watumishi, si ndio? Watumishi wa Mungu, kwa sababu tumepewa kazi ya utume. Tumejifunza robo hii na hata wiki hii tumekahitimisha hivyo kwamba kwa mujibu wa Mathayo sura 28 ukianza na mstari wa 18 mpaka wa 20 anasema hivi: akaja kwa wanafunzi wake akawaambia, nimepewa madaraka yote mbinguni na duniani. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoagiza. Tazama mimi niko nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa maana hiyo sisi wote tunakuwa watumishi. Na tutakuja kuona baadaye sisi ni watumishi, watumishi wa utume, watumishi wa Mungu kwa ajili ya utume. Sasa anaposema mtu akinitumikia na anifate, humfati kimwili kwa sababu humuoni. Ila unafata neno lake. Maana yeye yuko pamoja nasi kupitia neno lake. Anatueleza nini kwenye neno lake? Ufate hilo neno. Sio kumfata kimwili, hayupo na sisi tu hapa. Sasa utamfuata wapi? Baadaye unaweza ukafuata watu wenye vipara wakijifanya ni manabii na mitume, ukadhani ndio yeye. Lakini yeye yuko mbinguni, hajarudi. Na hata kwenye lesoni ya leo mwishoni tumeona hatima yote ya utume inakamilika anaporejea kwa mara ya pili. Na hata akiwepo hapa duniani, kuna mmoja alimwambia, mwalimu, mimi nitakufuata popote uendapo. Yeye akamwambia hivi, ndege wa angani wana viota, mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana hata sehemu ya kufanya nini? Ya kulaza ubavu. Alichotaka afate neno lake.
Na ukilifuata lile neno wewe uko salama sana. Na ndio maana hata katika Yohana sura ya 15 mstari wa 7 tunasema hivi, yani hilo neno hilo, Yohana 15 mstari wa 7 anasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa, maana mmeshakuwa pamoja naye. Maana anasema nilipo nanyi mtakapokuwepo. Huo mstari wa 12, sura ya 12 ya Yohana tunasoma ile mstari wa 26. Atakaye nitumikia anifuate, nami nilipo ndipo atakapokuwa. Kwa hiyo kupitia neno lake. Lakini sura ya 14 ya Yohana mstari wa 23 na 24 anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mlilosikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo tunashikamana neno na Yesu kupitia neno lake. Anatueleza nini kwenye kazi ya utume? Alafu ninyi watu wa Makulu, Mungu aendelee kuwabariki sana. Nadhani nilikuja tukafanya ibada wote hapa mwezi wa 9, nadhani kwa mwaka 2021 au 2020. Tangu wakati huo sijarudi hapa. Nimeona mambo makuu mnayoyafanya. Mungu ataendelea kuwabariki kwa sababu ninyi mmetambua jukumu lenu. Na jukumu letu sisi ni utume. Na huwezi kuwa na utume kama hauna nyumba ya ibada. Kwanza hii nyumba yenyewe mmeiboresha sana. Na naona mnaendelea kuiboresha. Lakini naona hapa tumeonyeshwa michoro ya nyumba nyingine mpya ya ibada mnayokusudia kufanya. Watu wa Mungu, haya majengo ya ibada, makanisa ndio ofisi za utume duniani. Mipango yote ya injili inapangwa humo. Kama sisi leo hatukukusanyika hapa, kama leo sisi hatukukusanyika hapa, hatuwezi tukapanga kwenda kupeleka utume. Kama nilikuwa nasikia hapa zinazungumzwa habari ya sabato ya wageni na kualika wenye ndoa wasio waumini na kadhalika na nini, mipango yote ya injili na kila kitu, hatuwezi. Kwa hiyo hichi mnachokifanya ninyi mnaona tu kama ni nyumba ya ibada, lakini hiyo ni ofisi ya utume na ndio kazi tuliyopewa. Kwa hiyo mnachokifanya, Mungu aendelee kuwabariki sana. Kwa hiyo kama tukishikamana na Mungu kupitia neno lake, ndipo tunapokuwa naye na yeye atatuheshimu. Sasa heshima inayozungumzwa hapa sio heshima hii ya kibinadamu ya mtu kukutana huko naanza kumsalimia shikamoo mheshimiwa, kumnyenyekea. Mungu hawezi kutunyenyekea sisi, ila anachomaanisha ni kwamba katika muktadha wa pambano kuu, kwa sababu sisi tuko upande wake, tunatumika kwenye jeshi lake, atatuthamini, atatulinda, atatujali. Kwa hiyo wakati shetani anatushambulia, na atatushambulia sana. Ndio maana ninyi wote hapa pengine sijui ninyi hapa, kila mmoja ana changamoto. Mwingine ni mgonjwa, mwingine anauguliwa, mwingine anatafuta ajira, mwingine ana mgogoro kwenye ndoa, mwingine yaani changamoto ni nyingi. Mwingine anaonewa kazini, mwingine kila akigusa kwenye biashara yake haiendi vizuri. Kwa nini shetani anakutafuta wewe? Kwa sababu umeenda upande wa Mungu. Kwa sababu ni vita ile ya kiroho, ni lazima hakurudishe huko. Lakini kama upande wa Mungu, kama uko upande wa Mungu, nao ukadumu kuwa mwaminifu kwa upande wake, kama anavyosema usiogope. Neno usiogope kwenye Biblia ukihesabu unakuta 365. Maana yake ni kwamba kila siku inapoanza Mungu anakuambia usiogope. Na siku inaanza kibiblia jua linapozama. Na jua linapozama giza inaanza, ndio wakati wa uovu na ndio wakati wa hatari. Kwa hiyo Mungu anakuhakikishia wakati wa uovu ule wa hatari, maovu mengi yanafanyika usiku. Ni uongo ni kweli? Mipango ya kwenda kufanya unyang'anyi, zinaa, wizi na maovu ya kila aina yanafanyika na kupangwa usiku. Kwa hiyo usiku ndio wakati wa hatari sana. Lakini Mungu anakuambia, yani hatari inapoanza, siku inapoanza, anakuambia usiogope. Kwa hiyo kila siku amekwambia, kila siku anakuambia usiogope, ili mradi uko pamoja na yeye. Hata hizi nyumba tunazojenga hizi hapa na tunaweka na geti na nini, pengine ni mahususi sana, hasa mageti yale na tahadhari zote tunazochukua kwa ajili ya usiku, kwa sababu mchana watu wanatembea, wanaona, wanafanya nini na nini, lakini usiku ndio unakuta mtu amejenga nyumba, amejenga nyumba yake, mtu wa Mungu huyu Ameweka na fence, juu ya fence ameweka na electric nani zile waya. Kwa hiyo ile nyumba imekuwa electrified. Na ameweka makaratasi pale anaandikwa nyumba hii inalindwa sijui na umeme. Na sheria inataka useme hivyo kwa sababu vinginevyo watu utawajeruhi au watakufa kwa ile electric shock. Lakini wanaweka na mageti makubwa makubwa mawili pale, wanapaka na rangi nyeusi, sijui nani aliwaambiaga waweke paka rangi nyeusi, halafu ya vyuma. Halafu wanaweka juu ya huo ukuta, wanaweka na taa nyingi juu. Halafu hata ndani ya ukuta ule kwenye ile fence nako kuna taa na ndani nako zipo. Halafu wanaweka na walinzi binadamu, askari. Halafu wanaweka na mbwa. Halafu wanaweka na CCTV kamera. Halafu wanasema na wengine ambao sio wacha Mungu, unakuta nao wameenda huko, wameleta na sijui na wachawi kutoka kule Gamboshi, halafu na kule wamesema Sumbawanga, wamezindika pale. Nadhani halafu kwenye nyumba yenyewe sasa, hii nyumba ya kuishi sasa, hilo si ni fence. Ile ya nyumba ya kuishi nayo ina milango miwili, nyingine sijui inatokea jikoni, mwingine huko na kuingilia huko. Halafu nyumba hizo zote licha ya topu za mbao, lakini na magrili. Halafu madirisha nayo na magrili. Halafu CCTV kamera nyingine inamulika mule ndani. Hizo zote ni tahadhari tunazichukua sisi hasa mahususi kwa ajili ya usiku, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba tahadhari hizi ukiwa na Mungu uko salama sana, kwa sababu uko pamoja na yeye. Hivi kama Mungu anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Ikiwa una Mungu, yani Baba na Mwana mnaye pamoja. Sio mnakaa naye hapo nyumbani kwenu unamuona hivi, kupitia neno lake, hivi nani atakushinda? Na ndio maana tunasema ukiwa na Mungu, Mungu akiwa upande wenu, nani atakayekuwa juu yenu ninyi? Kwa hiyo watu wa Mungu, nifikiri kwamba nilisema hili kuwatia moyo kwa haya ambayo yanaweza kufanyika, na kwa kweli imefanya kazi kubwa sana. Na kwenye kazi hii mlionayo sasa na hiyo ya ujenzi wa nyumba hiyo mnaotaka kufanya, mnahitaji sana umoja. Na huwezi ukawa na umoja kama umeshatoka kwenye neno la Mungu. Tunataka sana haya kuheshimika tunachozungumza. Heshima inayozungumza hapa narejea, sio kama heshima yetu sisi ya kibinadamu. Kila sehemu ukifika unataka kutambuliwa, wakuite mheshimiwa, mheshimiwa. Hata kama kwa sifa zako wewe sio mheshimiwa. Ni mwizi, mla rushwa, mtu wa ovyo, unaua, unafanya vitu vingine vya ovyo. Lakini bado unataka kuheshimiwa. Sio heshima inayozungumzwa hapa. Ni kwamba Mungu atakuthamini, atakujali, na kwa sababu hiyo atakulinda. Na tutakuja kuona hilo baadaye tutakapoenda kwenye Luka sura ya 12. Lakini niwakumbushe tu watu wa Mungu kwamba katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati ambapo tumesoma fungu kuu si tunataka heshima vyote vile iwevyo, lakini sisi kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 12 inasema kila mtu anastahili kuheshimiwa na kuthaminiwa utu wake. Kwa ukisha kuwa binadamu kwa mujibu wa sheria katiba ya Tanzania, wewe ni mheshimiwa kwa utu wako. Na heshima haipaswi kufuata tu cheo au mali. Yeyote yule ambaye ni mtu, tena nasema kila mtu anastahili kuheshimiwa na kuthaminiwa utu wake. Lakini sisi kibinadamu kuhusu hatufanyi, hatufati. Lakini hili la Mungu lina maana kubwa. Kwa hiyo Mfalme Daudi sasa anazungumza, tunachotaka chochote kile, iwe ni kwa ajili ya afya njema, iwe ni kwa ajili ya mali au vyeo au heshima. Anasema hivi, Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wa sura 29 mstari wa 11 hadi wa 12 anasema, Ewe Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, ewe Bwana, nawe umetukuzwa. Huu mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, naye watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwezesha wote. Chochote kile unachotaka mtu wa Mungu, hakuna ambacho hakikutajwa hapa. Hata kutukuzwa na kuwezeshwa, tunaweza kudhani kwamba ni kwa nguvu zetu sisi, wala chochote kile ambacho ungefikiri utafanya, lakini hatimaye mwezeshaji ni nani?
Ni Mungu. Kwa hiyo sisi, Paulo mfalme alikuwa anazungumza haya, na ilikuwa ni katika kusanyiko mahususi kwa ajili ya kuhimiza ujenzi wa nyumba ya ibada. Na anasema katika mstari wa 14 anasema, kwani vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Alikuwa amekusanyika kwa ajili ya kuhimiza kujenga, ninyi ungesema ni promotion, ujenzi wa nyumba ile hekalu. Na wakatoa. Na anasema hata hivyo tunavyotoa sio vya kwao, ni vyake yeye Mungu mwenyewe. Tunafanya nini? Tunamtolea, si ni vitu vyake. Anasema basi sasa Mungu wetu twakushukuru na kulisifu jina lako takatifu. Mstari wa 13, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwa hivyo kazi inayoendelea hapa na mradi huu na nini, tutambue tu kwamba vitu vyote tulivyotoa, aliyetoa mabati, aliyetoa gypsum, aliyetoa feni hizi zinazozunguka, anayetoa hata hivyo tulivyokuwa tunachangia asubuhi hapa, hizo mnaita nini, tiles na vyovyote vile kwenye jengo hili na sio katika jengo hili tu, chochote kile tunachokitoa kwa ajili ya Mungu, tujue hivi vitu ni vya Mungu, ni kama tunamrudishia. Ni lazima tutambue hivyo. Alafu anasema mstari wa 16, ewe Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka. Yaani walikuwa wamekusanya maandalizi, wamefanya maandalizi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ile. Anasema akiba hii tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka mkononi mwako na yote ni yako wewe. Kwa hiyo tunapaswa tujue hivyo, watu wa Mungu. Mara nyingi tunadhani kwamba hivi ni vitu vyetu, na hata tunapotoa tunaandika na kwenye zile bahasha fulani fulani tunadhani ni vyako, lakini hivyo sio vya kwako, kwa sababu Mungu ndo aliyetuumba. Sisi ni mawakili tu, kama ambavyo mtakuja kuona baadaye, lakini wakati fulani tumeshindwa kuwa wakili wema. Sisi ni mawakili, na kinachotakiwa ni utoaji wa hiari. Katika mstari wa 17 anasema, nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu, nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa hayo yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yako. Sasa vitu hivi pamoja na kwamba ni vya Mungu, tunahitaji tu kutambua kwamba ni vya Mungu, ila hawezi kutulazimisha Mungu kutoa. Inapaswa iwe ni hiari yetu. Yaani inapaswa iwe hiari yetu. Ukiwa na kitu ambacho ungeweza kukifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, halafu kwa sababu labda ya uchoyo au utovu wa imani ukapuuza, utaendelea kumiliki hicho kitu, lakini hakitakunufaisha kwa sababu umewekeza sivyo. Na kitu hicho baadaye unaweza ukakisukuma kutumia vibaya hata ukaathirika. Kwa hiyo swala kubwa kabisa hapa, pamoja na kwamba hivi vitu vyote ni vya Mungu, hizi mali zote na vyote vilivyomo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiye aliyetuumba anyway. Lakini sisi hata katika kumtolea tunamrejeshea yeye, iwe ni zaka iwe ni sadaka, na ni mali yake, na tunapaswa turejeshe kwa hiari. Hiari. Tutakapofanya hiari kwa hiari, mtaona tukianza kulazimishana hapa tutajenga uadui, na wengine watatafuta sehemu ya kwenda kusali, kufanyia ibada. Kwa nini? Anasema hapo bana kila siku tu anachangisha tu, anachangisha tu. Lakini jamaa hajui kila kwamba sijui kila robo anatoa hela kulipia sijui kingamuzi, halafu ambako kule ndani analeta ushetani tu mtupu mle ndani. Alafu anatoa hela sijui ya nini, mnaita nini, bando. Mambo mengine yanaingia ovyo tu kwenye simu yake pale. Lakini ananungunika kila siku tu michango michango, sisi tumechoka.
Mimi sasa naenda kusali kule Central Church au sijui nitakuwa naenda kule kwa wasomi hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, nadhani hawana michango. Sasa siku hizi kuna pikipiki hapa, anapanda vipikipiki chuu, ameshafika pale. Na siku nyingine kapikipiki kale katamwangusha barabarani, ndiko atakapojua. Siku nyingine anasema mimi naenda hapa nani? Anasema yule mtu wa Mungu alikuja pale akazungumza, labda nitakuwa naenda kwa mguu. Sasa mimi nitakuwa naenda hapo Msangalale. Yaani ninyi watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Ninyi mnaelewa. Mnaelewa. Kwa hiyo huyu ni Mfalme Daudi ndio anayezungumza haya. Si mtu mdogo kama mimi, mdogo kama sisi hapa. Ni mfalme. Tena kipenzi cha Mungu ndio anazungumza haya. Sasa kama mfalme anaweza akatambua hili, kwa nini sisi tusitambue? Na hata Mungu alipomkataza kujenga ile nyumba akafanya maandalizi ndo haya. Na akasema nyumba hii Mungu alisema itajengwa na mfalme Daudi, mtoto wake mfalme Sulemani. Na mfalme Sulemani na yeye kwenye Wafalme wa Kwanza pale anajua kwamba amepewa hilo jukumu sasa la ujenzi, kukamilisha ile nyumba. Anazungumza na mfalme wa Sidoni, Tiro, yule alikuwa anaitwa Hiramu, ambaye yeye wakati wa enzi wa baba yake walikuwa wameanza, na niko Wafalme wa Kwanza sura ya 5, tutasoma mstari wa sura ya 5. Walikuwa wameanza maandalizi ya vifaa vya ujenzi. Sasa amekuwa mfalme, anasema basi Sulemani akatuma watu kwa Hiramu akasema, umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyao zake. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Nami tazama nakusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, mwana wako nitaimweka katika kiti chake cha enzi, mahali pako ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Basi waamuru wakanikatie mierezi ya Lebanoni, na watumishi wangu watafuatana na watumishi wako, na ujira wa watumishi wako nitakupa kama utakavyosema, kwa kuwa wajua ya kwamba hakuna kwetu mtu ajuaye kukata miti kama Wasidoni. Ikawa Hiramu aliposikia maneno yake Sulemani alifurahi sana, akasema, na ahimidiwe Bwana leo aliyempa Daudi mwana mwenye akili juu ya watu hawa walio wengi. Moja, tunapowiwa kufanya kazi ya Mungu au kujenga nyumba ya ibada kama tulivyo na miradi hii hapa, Mungu anatuona kama tuna watu wenye akili. Huyu mfalme wa Hiramu alimuona mfalme Daudi Sulemani kwamba alikuwa na akili. Watu wenye akili, watu wenye akili, watu wenye akili wanajua umuhimu wa kuwa na mahala pazuri kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo wanatambua umuhimu wao na kwamba wanawajibika kujenga. Hilo la kwanza. Lakini cha pili, huyu mtu mwenye akili anatambua fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mfalme Sulemani anaongea na huyu mfalme Hiramu wa Sidoni kwamba na mimi Mungu amenibariki, nina amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya, nami lazima nakusudia kujenga nyumba kwa jina la Mungu wangu. Kati yetu hapa tunaweza tukajiuliza leo, sio swala kila mmoja anajua ni kwa namna gani Mungu amembariki. Wengine wamebarikiwa kwa mali, wengine wamebarikiwa kwa vyeo, wengine wamebarikiwa kwa afya nzuri, wengine wamebarikiwa kwa amani tu kama alivyosema huyu bwana. Wengine wamebarikiwa kwa ajira, wengine wamebarikiwa kwa kuwa na ndoa. Kuna wengine wanatafuta wachumba wake kwa wanaume hawajaoa kuoa, ukiondoa wale ambao wana matatizo ya problems. Sasa lakini kuna wengine wanatafuta wachumba, wasichana kwa wavulana, wanaume kwa wanawake, lakini hawajawahi kubahatika kupata. Na wengine wameponzwa na uadilifu wao.
Na wasichana wanasema sasa huyu ameshika sana dini sijui nini, anataka awe anavaa vinguo vile vya kubanisha matako na sijui na kufanya na nini, nywele sijui anazifanyaje. Kwa hiyo huyu hatutafaidi huyu. Kwa hiyo uadilifu wake na mponzo. Huyu ni mtu wa ibada sana. Yaani wewe ndio unaacha kitu cha maana. Huko unakotaka kwenda utajuta. Afadhali uende na huyo. Halafu watu wa Mungu hawa na wenyewe wenzangu na mimi hapa wakitafuta mabinti hawa, mabinti wanasema huyu sasa ni maskini. Sasa maskini wewe unavyo, mnaanza wote. Wewe unavyo, nani aliyesema kwamba tajiri lazima awe mwanaume tu? Sasa wewe kama mtaenda kuanza wote mnatafuta. Na hizi ndoa wakati mwingine kwa uzoefu wetu ni kwamba Mungu anabariki pale mnapokuwa hivi sasa mlivyo, unakuta kwamba Mungu anakupa kinachokustahili wewe, uko peke yako. Sasa akupe na vya wengine namna gani? Si uko peke yako, anakupa wewe peke yako. Utakapokuwa na mwenzako anakupa na cha mwenzako. Mnaanza sasa kupata na wageni kutoka pande zote mbili, na vitoto Mungu akibariki ni vinaongezeka, mambo yanakuwa mazuri, na kadiri mnavyokupata unaanza kujibidisha. Hivi sasa huna mke, kwa mfano wanaume wenzangu, huna mke, unaweza ukaafodi kununua chips hapo 5,000, vitu vya ovyo ovyo kule ukara mitaani. Lakini ukishaoa 5,000 ile hutakununua chips, utaipeleka nyumbani kwa familia. Sasa Mungu anasema heri wawili kuliko mmoja, wanapashana joto, alafu ninyi mna Kwa hiyo watu wa Mungu, hizi baraka ziko nyingi. Watu wameamini baraka ni vyeo tu na mali. Hapana. Itanisaidia mimi nini kuwa na cheo na mali, lakini afya yangu ni mgogoro. Hata ule utajiri wangu siwezi kufaidi. Kila siku nasikia maumivu na fedha zinatoka kwenye matibabu. Kwa hiyo ziko baraka nyingi. Watu wa Mungu mnaelewa? Mungu aendelee kuwabariki sana. Kwa hiyo tungekuwa kama huyu ni mfalme Sulemani. Anaona fadhila za Mungu kwetu leo sisi tu fadhila nyingi, rehema, tunaishi kwa rehema na fadhili nyingi. Tunaishi kwa rehema na fadhili tu. Hebu tuangalie fadhili ambazo Mungu ametutendea kwenye Zaburi 103. Hii Zaburi mimi naisoma sana. Zaburi 103 ni Zaburi, safari hii tutafaidika kama tulivyosema. Kwenye Zaburi 103 anasema hivi, ewe mstari wa kwanza ina mafungu 22. Ewe nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ewe nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Sasa kwa nini umuhimidi? Anaanza kueleza huyu Bwana akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Waliosoma zile nini grammar hii hali kwa Kiswahili sijui wanasemaje. Kwa Kiingereza wanasema simple present tense. Kwa Kiswahili wanasemaje? Wakati uliopo. Kuendelea ni continuing, continuous. Simple, yani ni kitendo kinachojirudia. Unaona, simple present tense. Kwa hiyo kwa nini umuhimidi Bwana? Wewe nafsi yako, yani mimi. Anasema akusamehe maovu yako yote, ananisamehe mimi maovu yangu yote. Nina maovu mangapi? Mengine labda yamejaa kwenye hili koti. Ananisamehe. Unajua kwa Mungu Yesu alizungumza, si umesikia imeambiwa usiue, lakini mimi naambieni, yani Torati imesema usiue, lakini unapomkasirikia ndugu yako umeshaua. Sasa nani atakuwa salama? Au akasema, niko Mathayo sura 5, imeandikwa usizini, lakini kila anayemtazama mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye. Na hapa ambao hawajaoa na waliooa wanatamani wanawake. Sasa neno anasema akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha wema uzee wako, ujana wako ukarejea kama tai. Bwana ndiye afanyao mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawa sawa na hatia zetu, Wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa mchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo wastawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe haliko, na mahala pake hapatalijua tena. Bali fadhili za Bwana zinawamchao tena tangu milele hata milele, na haki yake ina wana na wana, maana wale walishikao agano lake, kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Mtasoma mpaka mstari wa 22. Sasa rehema zote hizi, fadhili zote tuzikumbuke. Ndicho alichokuwa anafanya, alicho alifahamu Mfalme Daudi. Mfalme Daudi kabla hajaazimia kujenga ile nyumba ile, alisema mimi ni nani? Mtasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28. Iweje mimi ninakaa kwenye nyumba ya mierezi, sanduku la agano la Bwana linakaa kwenye hema? Nitajenga nyumba kwa ajili ya hilo sanduku. Ndio Mungu akamwambia, umeazimia vizuri, lakini mikono yako imemwaga damu nyingi, hutaifanya hii kazi, lakini mwanao ndo atafanya nini? Atafanya. Ni wakina nani ambaye anafikiri kwamba kuna kitu Mungu amemtendea? Tunaona wote hapa tukisoma Zaburi 103 ni fadhili tu na rehema za Mungu tunaishi. Leo sisi wote tungekuwa tumekufa kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Si ndio? Ni nani ambaye hajatenda dhambi tangu alipojitambua? Kwa hiyo tusingeishi. Ndio maana nasema aukomboa uhai wako na kaburi, akuponya magonjwa yako yote. Tena tunatembea wakati fulani wa hatari, hatujui tu. Zile hatari ambazo Mungu anatuokoa nazo ni nyingi ambazo hatujui. Sisi tumejihami na majengo yale tuliyosema tulipoanza, yale tunayojenga tunaweka fence na nini. That is so much useless. Because we have seen those guys residing in those buildings dying. Yaani hizo tahadhari tuzichukue, lakini sio kinga. Kwani hatujaona wanaoishi katika hizo nyumba za aina hiyo na kinga zote hizo wakifa? Kwani chanzo cha kifo ni majambazi tu? Na pale tumetarget majambazi na wezi tu, hakuna kitu kingine. Sasa magonjwa tumeyaleta nyumbani pale kwa mtindo wetu wa vyakula tunavyokula. Umechukua tahadhari hii ya kwa nini hujala wakati huli kwa kiasi, kwa kufata kiasi kama tunavyojifunza kwenye Mambo ya Walawi sura 11 au kwenye afya na kiasi kama Mama White anavyotueleza. Na leo sisi wa Sabato ndio watu wa kwanza kuasi hivi vitu. Na unakuta tuna matumbo makubwa kama watu wanaotoka kule Musoma. Ukimwambia lete hizi hela hapa tujenge nyumba ya ibada, hana. Lakini yeye kwa kuwa kwa huko watu wenye matumbo makubwa wanaonekana ndio wameendelea, sijui wana vyeo na wengine wanavaa miwani. Umaarufu wa vitambi na kuvaa miwani. Wewe ya kwako ni matatizo ya macho, wewe na amani tu. Tuzihesabu rehema za Mungu, watu wa Mungu. Mimi niwaalike na kuwaomba kwa unyenyekevu wote, hata nitakapokuwa mmeondoka mmerudi majumbani kwenu, chukueni Biblia, someni Zaburi ya 103, halafu ujipime. Leo kuna watu wanaugua nini? Ukimwi. Ni wangapi wamechepuka kwenye ndoa hawajawahi kuugua ukimwi? Si ni kwa rehema za Mungu tu? Lakini kama kutenda dhambi mshahara wake ni mauti. Dhambi ni wakina nani ambao hawajatenda dhambi? Sisi tumemfanyia Mungu kitu gani cha maana zaidi? Yeye mwenyewe anasema, kwanza mwanadamu ni nini hapa? Mwanadamu siku zake zi kama majani. Mstari wa 10 anasema, kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Na siku zetu zi kama majani tu. Kama ua la kondeni ndivyo astawi hivyo. Leo yupo na upepo unapita, hayupo tena. Sisi let us take stock.
Tufanye tathmini, Mungu ametutendea mambo gani katika maisha yetu. Faraja nilionao mimi ninapowaona ninyi uchache wenu ule na mipango mizuri mlionao na haya mnayoyafanya, nafarijika kwamba angalau ninyi mimi sio Mungu, siwezi kujua kilichoko moyoni mwenu. Mimi nawatia moyo tu kwamba ninyi mnatambua angalau hizi fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu. Mnasema sisi peke yetu hatutaweza. Tumekuwa na tabia basi ngoja. Sasa wengine wamejisahau. Tumejisahau juu ya hizi fadhila za Mwenyezi Mungu. Tunaenda Luka sura 12. Nadhani hapo ndipo tutakapomalizia. Luka sura 12. Wengine tumejisahau. Vipaumbele vyetu tumepeleka kwenye mali. Luka sura 12. Kwa hiyo tunasumbuliwa na uchoyo. Mali tunazo, hatutaki kuzitoa kwa ajili ya kazi ya utume. Iwe ni ujenzi wa nyumba ya ibada au shughuli nyingine zote za utume. Uchoyo. Luka sura ya 12 mstari wa 15. Tukasahau kwamba uzima wa mtu hauko kwenye wingi wa mali alizonazo. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Mimi kwa mwili wangu huu na kipara nimekaa makanisa mengi kama mtumishi wa umma. Leo nasali kanisa hili, kesho wamekuhamisha huko wapi? Nilipokuja hapa Dodoma kuanza kazi kwenye utumishi wa umma mwaka 1994, nikapokelewa na kina Nyaindi hapa. Tukawa tunasali hilo kanisa la kura Adventista wa Sabato hapa, siku hizi mnaita sijui kati. Hiyo ndio kati hiyo. Manake ni kanisa kuu la Adventista wa Sabato Dodoma. Yaani ndio kanisa anzilishi. Ingekuwa kwa Katoliki ingekuwa cathedral kama mnavyoona pale. Kuna makanisa mengine hapa. Cathedral ndio ile pale kanisa kuu. Sasa nikawa nasali hapo. Ile nyumba ile wanakosalia sasa, huyu bwana anafahamu nilifanya ni mimi katika mchango wangu. Nikuja hapa mwaka 1994 kuanza kazi kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Niletwa hapa mwezi wa 4, nikaenda likizo nikaja kuripoti kuanza moja kwa moja mwezi wa 6. Tulikuwa tunasali pale. Na wakati ule ile nyumba anayosalia ile pale ilikuwa ni pagare. Baadaye ndio tukahangaika sana na tukaliezeka, sio kwa fedha zetu sisi wenyewe. Lile jengo limeezekwa kwa mradi wa Kibidura. Wao ndio walitoa mbao, ndio walitoa na misumari na ndio walitoa na bati. Na hata fedha sisi nadhani tulichanga hela za kuwalipa wale mafundi kutoka kule Upaleni. Kwa sababu nakumbuka. Lakini mimi nauliza, kama sio uchoyo, tungeteki stock tukafanya tathmini, Mungu ametutendea mambo yapi ya fadhila ambayo sio stahili yetu, ikiwa ni pamoja na mali alizotupatia. Tusinge kuwa ujenzi wa nyumba za ibada kwenye kanisa la Sabato unachukua muda mrefu kiasi kile. Tunachukua muda mrefu kujenga hizi nyumba za ibada, watu wa Mungu. Humo humo kuna watu wengine tumeshajenga nyumba. Yaani kama mimi naweza nikajenga nyumba yangu bila kuwaomba mnisaidie, inakuwaje kanisa la watu sei 300 kama hivi tulipo tukashindwa kujenga nyumba na hata kwa mwaka mmoja tukamaliza? Kama sio uchoyo. Na ndio niliwaambia siku ile, sijui Nyaindu ulikuwepo pale, nikawaambia ninyi mmewekeza kwenye magari hapo. Hilo kanisa ile hapo mnaita Central hapo. Hapo kati mnaita kati. Walikuwa na mradi wa kujenga ukuta wa ile nyumba. Na hilo kanisa hilo, huo uwanja sio wa kwetu. Huo wametuminya, huyo anafahamu. Wamekuwa wanamega kila siku, wanamega, sisi tuko pale. Eneo letu lilikuwa kubwa sana. Sasa nimeenda pale kusali siku ile, wanasema ni hudumu mimi. Kakuta wana mradi wa ujenzi wa ukuta huo mnaona sasa. Lakini siku ya ibada, siku ya Jumatano ile, nilipoenda kwenye maombi, nikakuta wana utaratibu, sijui wanaandikaga makaratasi, wanaweka sijui kwenye masanduku mule. Hii dunia hii na yenyewe ushirikina unakuja mwa kanisa. Yaani Mungu kusikia tatizo lako mpaka uweke karatasi uweke kwenye sanduku mule ndani. Mungu atuhurumie.
Na kwa kweli anatuhurumia kama baba ahurumiavyo watoto wake. Yaani ushirikina mwingine wa mchana kabisa unafanywa na watu wenye vipara. Halafu sasa wakaanza kuandika hayo makaratasi wapeleke kwenye vile vibox. Yaani Mungu namwandikia hawezi kujua kabisa kwamba mimi naumwa malaria au nimeshindikana kutibiwa au kansa. Naomba Mungu unisamee, uniponye. Mpaka nimwandikie karatasi afu nenda naweka hapo. Basi tu. Na hili kanisa kwa sababu lina waha walioendelea sitawasema. Waha walioendelea ni wacha Mungu kama mlivyo ninyi. Sasa moja ya maombi, mmoja akaonyosha mkono akasema mambo ya kuombea. Tuombee magari yetu yasipate ajali. Tunaona ninyi mmeshaelewa sasa. Hivi mtu mwenye akili kabisa unaweza kuombea gari isipate ajali? Hii gari kwanza yenyewe alijijui kama nilipo ninaitwa gari au kama linasafirika kwenda Musoma. Alijijui tu. Wala hata ikitokea ukapata ajali nalo, yeye alijui tu kama nimepata ajali. Ukisalimika wewe ndio baadaye kuja kulivuta walipeleke wali panel beating na vitu vingine walitengeneza. Sasa nikasema watu gani hao wameshafikia hatua sasa ya kuombea magari yasipate ajali, badala kujiombea wao wenyewe wasipate ajali, wanaombea magari yapate nini? Ajali. Siku ya Sabato ilipofika nikawaambia ninyi sikilizeni, kwa sababu ninyi mmewekeza kwenye magari yenu, wala mkuwekeza hata kwenye binadamu. Huu ukuta ameshajua kwa nini mnataka kuujenga. Mmejua ni salama, ni kwa ajili ya kuimarisha usalama wa magari yenu na ninyi wenyewe mnaokuja hapa na mali hizi za kanisa, majengo na kila kitu. Halafu fedha mnazo hamtaki kutoa. Halafu mnaomba eti Mungu awabariki mpate hela za kujenga ukuta. Hizo hela hatawapa. Sasa na msipojirekebisha haya magari yenu mnayoombea, msipowekeza kwa Mungu mtapata ajali sana. Kesho yake aliyekuwa mkuu wa huduma akapata ajali mbaya sana. Wakasema yule mzee nadhani mdomo wake sio mzuri, tujenge ukuta huu uishi. Kwa hiyo watu wa Mungu, nachotaka kuwaambieni ni kwamba tumekuwa wachoyo sana. Wakati fulani tunaamini kwamba uzima uko kwenye wingi wa vitu tulivyo navyo. Maana nasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Na hapa hiki kisa mtaisoma hii Luka sura 12 yote. Alianza na mtu aliyekuwa amemwambia ndugu yake anamdhulumu urithi. Sasa anamwambia Yesu, anamwomba Yesu amwambie yule ndugu yake amgawie nini? Urithi. Sasa Yesu anamwambia, nani aliyenichagua kuwa jaji wenu? Mimi hapana. Hilo la kwanza, uchoyo. Mimi naamini kwa mfano wale ambao sisi Mungu kwa namna fulani ametubariki tukaweza kujenga, tuna nyumba zetu tunaishi. Sasa tungeiga kwa Mfalme Daudi na Mfalme Sulemani, tukasema sasa maadamu sisi tumeshajenga, basi tuwekeze pia kwenye ujenzi wa nyumba ya Mungu tukisaidiana na wengine ambao uwezo wao ni mdogo. Hilo nalisema si kwa mahususi kwa hapa Makulu tu, makanisa yote wa Adventista wa Sabato. Ikiwa mimi naweza kujenga nyumba peke yangu, na wakati fulani ile nyumba unaweza ukakuta ina thamani kubwa kuliko hata hii nyumba hii hapa. Maana hizi nyumba zetu jamani, sehemu kubwa si ni unaona ni hall hivi. Lakini hizi nyumba tunazoishi zina vyumba vingi. Labda vyumba vitano self contained. Choo kiko humo humo. Na dressing table za kina mama nao ziko hapo, wanashinda hapo, hata wanashindwa, wanachelewa kwenda kwenye ibada. Humo humo kuna makabati. Na wengine wamejifanya wameendelea, hakuna kuendelea pale. Wameweka na kila chumba television. Una akili sijui ya watu wa Musoma hiyo sijui. Unaona unaendelea hapo kuweka television kwenye chumba. Unajiua we mwenyewe na kuua watoto wake kiroho na kiakili na kimwili. Halafu kila chumba kina hii sio feni, hii mnaita air condition. Alafu na marumaru nzuri. Alafu huku sijui ameweka sijui vitu gani, gypsum sijui na vitu gani.
Ni vitu vya thamani vimewekwa kule, watu wa Mungu, na vyoo vingine vya kukalia. Sasa you could imagine that much. Sasa sisi nyumba kama hii unaona tu ni hall. Kwa hiyo kama tungekuwa ni watu tunaunganisha nguvu kama mnavyounganisha ninyi hapa Makulu, makanisa yetu tungekuwa tunayakamilisha mapema. Kwa ninyi endeleeni kuunganisha nguvu hivi, na nimeona hata ni mikakati yenu ya kukusanya hela. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kwa vile ninyi mmeshaachana na hii dhana ya uchoyo, mmegundua kwamba uzima wa mtu hauko kwenye wingi wa mali alizonazo, endeleeni kufanya kama mnavyofanya. Lakini muda mfupi tena baada ya hicho kisa, Yesu akaanzisha akazungumza kisa cha tajiri mpumbavu. Na hiki ndicho kinachotuhusu sana. Huyo alikuwa ni tajiri, na kama tajiri tayari alikuwa anajitosheleza, na mwaka huo akavuna sana, wenzake hawakuwa wamevuna. Akasema sasa anavunja yale magara ajenge makubwa, alafu roho yake itulie ile vitu. Mungu akamwambia, pumbavu wewe, usiku huu wanaitaka roho yako. Sio kwamba anaitaka roho yako, sio Mungu anayetuuaga. Anayetuua ni shetani, japokuwa sasa hivi shetani baada ya kutuua lawama zote zinakuja kwa Mungu. Alafu tunasema kwenye misiba kwamba sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda sana. Ina maana Mungu akikupenda sana anakuua, ambayo ni mambo ya kijinga, kwa sababu Mungu alipotupenda sana ili tusife kifo cha milele, akamtuma mwana wake wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na wakati fulani sasa tumewekeza kwenye vifo kabisa. Unakuta watu wametoka huko wameanzisha chama sijui cha kufa na kuzikana cha watu wa mkoa wa Mara na Ukerewe, kingine cha mkoa wakati huo mikoa ya Geita na Simiyu haijawepo, chama cha mikoa ya Mwanza, Shinyanga na Tabora wanaita Mwashita. Hata hapo unaonaga uindi hapo ofisi yao kubwa sana, ili wafe wazikane. Yaani kabisa wanawekeza kwenye kifo na alafu hela huku ulete. Alafu ukiulizwa unasema si unajua bana wa Sabato watu wakipata msiba wanakuletea tu shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka ufe au ufiwe wakuletee milioni 7. If that the case you gonna die. Na neno la Mungu linasema yeye atarajiaye kwamba mabaya yatamfika, hakika yatamfika. Huwezi ukamkaanzisha katiba ya kufa na kuzikana eti mchangiane. Hivi katika hali ya kawaida si utakuwa unaona kwamba si unachangia kila mwezi, kila mwezi, alafu wewe hufiwi au hufi, utasema mbona mimi sinufaiki? Vipaumbele vibovu kabisa. Na alafu watu wanaoongoza haya mtashangaa, afadhali jamaa wanaofuga ndevu wenyewe. Wale wanaoongoza yale utakuta ni wafanyakazi wa serikali na mashirika ya umma ambao hata wakifa wao na familia zao wanasafirishwa. Lakini ndio unakuta wamekaa hapo Mtwara wanasema wameanzisha chama cha watu wa mkoa wa Mara na Ukerewe, chama cha kufa na kuzikana. Yaani kabisa. Lakini chama cha watu wa Kigoma sijawahi kukisikia. Nadhani wao hawana. Na Mungu aendelee kuwabariki sana. Ninyi mmetambua kwamba hiyo tuwekezeni kwa Mungu. Tunachotakiwa tushiriki hizo misiba na nini, tujitenge na watu wengine. Tushiriki kama kawaida na kutoa huduma zote na kuwafariji wagonjwa na kadhalika. Lakini hiyo ya nani kufa na kuzikana. Sasa huyu bwana Mungu anasema pumbavu wewe, usiku huu anaitaka roho yako. Hawa waliokuwa hawana kitu. Sasa wangeenda kuiba kwa nani? Ndio walioenda kumuua. Yeye alikuwa amelimbikiza, si ndio? Hawa hawakulimbikiza. Sasa chakula wakitoe wapi? Ni kama kule Mtwara kulikuwa na hicho kikosi cha wahalifu kinaitwa Tukale Wapi. Kile cha Dar es Salaam kinaitwa Panya Road, kile cha Mtwara kinasema Tukale Wapi. Na lazima tukale kwa aliye navyo. Hivi ninyi majambazi mnaonaga anaenda kwa watu maskini? Si anaenda kwa watu ambao zimewatembelea wanaweka mafensi au na nini na nini. Sasa kwangu mimi atakuja kupata nini? Yaani watu wa Mungu ninyi. Kwa hiyo sasa katika mstari wa 21 huyu bwana baada ya kufa, Yesu anasema ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Kwa Kwa sisi tunaobarikiwa kwa mali na tukatambua kwamba kuna jukumu la kufanya, watu wa Mungu tuendelee kulifanya. Tusiseme mbona mimi tu, mimi tu. Ina maana yake. Ndivyo ilivyo. Sasa huyu changamoto nyingine inayotukabili ukiacha uchoyo inapatikana mstari wa 28, uhaba wa imani. Kwa hiyo unaona kabisa ukitoa hiki mambo yako hayataenda vizuri. Kwa hiyo anasema basi ikiwa Mungu huweka hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi enyi wa imani haba? Ndipo hapa alipozungumza, Mungu anajua mnataka kuvaa, mnataka kula, si ndio? Mnataka kunywa. Lakini anasema Baba yenu wa mbinguni anajua yote kwamba mnahitaji hayo, lakini tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine mtafanya nini? Mtaongezewa, mtazidishiwa. Sio kwamba mtapewa. Hii sio tiketi ya kwamba tusifanye kazi, kwa sababu Mungu alishatuelekeza kwenye ile Kutoka sura 20 mstari wa 8 hadi wa 11 kwenye amri ya 4, utafanya kazi kwa siku 6. Kwa hiyo anataka ufanye kazi kwa hizo siku 6, ufanye kazi kabla ya kupumzika siku ya Sabato. Sasa changamoto tulionayo ndio hiyo ya kwamba unafikiri kwamba wengine sasa wanavunja na Sabato ili wapate kipato. Alafu anasema hiki labda nilicho nacho ni kidogo, nikikitoa mambo yangu yatakwama. Sio hivyo. Na ndipo katika sura hii anazungumza, angalieni majani ya kondeni, maua yale ni nani? Hata mfalme Sulemani katika utukufu wake hakuwa vile. Wale shomoro, wale ndege, tena anasema hata nywele zetu zimehesabiwa. Sasa humu ndani nikaona na watu wengine wana vipara, sasa sijui hawataki nywele zihesabiwe, hata mimi sijui. Lakini Mungu anazijua. Anatujua sisi. Kwa hiyo watu wa Mungu ni kwa rehema zake. Kwa hiyo moja wale sisi tuendelee ninyi hapa Makulu tuendelee kuacha uchoyo. Kwa sababu wingi wa uzima wetu ambao ndio kitu cha maana sana. Maana sehemu fulani Yesu anasema itakufaidia nini kuupata ulimwengu wote lakini ukaukosa uzima nini? Wa milele. Kwa hiyo haya, lakini cha pili tuachane, tuendelee kumwamini Mungu kwamba huyu Mungu ambaye tunawekeza kwake yupo, ana uwezo. Tumejifunza kwenye mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 26 mstari wa 11 hadi wa 12, tunaona uweza wake na yeye ndio anayetuwezesha. Enzi, ufalme na mali na kila kitu na utukufu ni vyake. Hivi huyu Mungu tunamtania. Ukisoma sura ya 6 ile kuna sala ya Bwana. Na mstari wa 13 wa mwisho baada ya kumwomba yote hayo anasema kwa kuwa ufalme, mamlaka na utukufu ni vya kwako. Sasa kama sio imani haba tuliyokuwa nayo, tungekuwa na imani thabiti tungeweza kufanya haya mambo yakaenda. Kwa hiyo mstari wa 33 ndipo Yesu anawaambia hawa, anawaambia viuzeni mlivyo navyo, kwa sababu alikuwa navyo, sio kwamba muuze vyote. Viuzeni. Na ameshasema si wachoyo. Uchoyo ni kutotaka kushirikiana na watu vitu ulivyo navyo, ila inaweza kuwa chakula au mali unavyo. Sasa anaambia sio kwamba wauze vyote wapeleke. Sasa wauze vyote wapeleke kanisani, ndivyo alivyosema. Walikuwa ni wachoyo, washirikiane na hii kutoa mali hiyo kwa ajili ya watu wengine kwa sadaka kanisani na kadhalika. Alafu viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahala pasipokuwa mwivi wala nondo haharibu. Kule sasa yale manondo huwezi kuweka tena, yale mafensi tio, maana wizi hawafiki wala nondo hawafiki kule. Imani tunaelewana? Na mstari wa 34 akasema kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Kama wewe uliwekeza kwa shetani, ndiko na moyo wako utakapokuwa. Mauti ya milele, si ndio? Kama uliwekeza kwa Mungu, ni moyo wako utakuwa na Mungu, kama tulivyoona uzima wa milele katika nchi mpya. Sio mbinguni. Mbinguni watu hawakai milele. Ni siku 1000 literal days au labda siku moja kama ni ya kinabii au mwaka mmoja, si ndio? Lakini kwa vyote makazi yetu ya milele sio mbinguni, ni katika nchi mpya, yaani dunia mpya. Wewe bwana umeelewa?
We mwimbaji wewe umekaa vizuri, wewe unaelewa. Kwa hiyo kama mimi niliwekeza kwa Mungu, ndio nakaikuwa naye katika muktadha wa pambano kuu. Kama niwekeza kwa shetani, ndio nitakayekuwa naye adhabu ya kifo cha milele. Na kwenye hii ya sadaka, watu wa Mungu, msidhani kama ni utani. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10 ile, unamwona Cornelius mstari wa kwanza pale, alikuwa ni mtu anatoa sadaka. Na wakati huo alikuwa hajaongoka, lakini alikuwa anakuwa na tabia ya kutoa sadaka na nini. Hivi hizi sadaka mnazozitoa hapa sio kwa ajili yetu sisi. Ninyi mmeshaijua njia ya kweli na siri ya wokovu. Tunatoa hii kwa ajili ya watu wengine ili kuendeleza utume duniani, shughuli za utume. Ndio maana tunajenga hiyo nyumba, na ndio maana mnajenga hii nyumba, kuendelea kuboresha nani zetu pia. Sasa yule bwana akawa anatoa sadaka, na hata sadaka hapa tumetoa sadaka ya 13 ambayo inaenda kupeleka utume kwenye hiyo feed ambayo ni ya Afrika Magharibi hiyo tuliyomaliza leo, si ndio? Hiyo inaitwa West Central Africa Division. Sasa huyu bwana akawa anatoa sadaka. Lakini mstari wa 31 yeye mwenyewe anamwambia Petro kwamba bwana, mimi nilikuwa sijui nimelala, malaika akanitokea akasema, wewe bwana, maombi yako yamefanya nini? Yamesikika mbinguni na sadaka zako zimekumbukwa. Kwa hiyo hii sadaka tunayoitoa Mungu anakumbuka. Ngoja niwaambieni, kwa maovu tulionayo, kama si kwa sababu wakati fulani kuhangaika na hizi shughuli, tungekuwa tumeshajifia mbali sana. Ni kwa rehema tu. Angalau Mungu anaona kwamba hawa jamaa japokuwa wanasuasua, lakini angalau wako upande wangu, wanazidiwa tu na yule jamaa. Hivi wewe masamaki, kukutana na shetani unaona ni jambo dogo? Wewe umjui shetani. Hivi kama Yesu alitufundisha kwamba usitutie majaribuni bali utuepushe na ile mwovu, wewe kukutana na shetani unaona ni jambo dogo? Muulize Hawa. Na shetani watu msimchore kama mnavyomchora kwamba anaonekana anatisha na nini. Vitendo vyake ndio vya hofu, vya hatarishi kwa maisha yetu. Anaweza kaja kirafiki kama alivyoenda kwa Hawa pale kwamba eti imeambiwa matunda ya mti huu, sura ya 3 ya Mwanzo. Hawa naye akajikanyaga tu. Tunayosoma Biblia Mwanzo sura ya kwanza na ya pili na majibu ya Hawa, yani Hawa alipatia 5%, 95 yote alikuwa amekosea. Ndio maana ile jamaa likamdanganya. Likamwambia hapana, hakika hamtakufa. Hakika hamtakufa, ila mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa watu wa Mungu, neno la Mungu, Mungu anawasiliana na sisi kupitia neno lake. Mungu anamwadhibu Adamu kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19. Adamu amekengeuka neno la Mungu. Mungu alimwambia, huu matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, ukila hakika utakufa. Utakufa hakika. Hakika ilikuwa mwishoni. Sasa Adamu alipopewa lile tunda na mkewe akala, mnajua yaliyotokea. Lakini mstari wa 17 sasa, Mwanzo sura ya 3, Mungu anamwambia Adamu anapomwagiza, kwa sababu umemsikiliza mkeo. Kinachosikilizwa si ni neno. Yaani hukusikiliza neno langu mimi. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, itakudhalia miiba na michongoma. Sasa utakula na mboga wa kondeni, na kwa jasho lako utakula. Utaitumikia hiyo ardhi maisha yako yote. Wewe ni ardhi, yani wewe ni mavumbi. Nilikutoa ardhini, hatimaye ardhini utarudi. Ni kwa sababu ya rehema za Mungu tu, kama ambavyo ameendelea kuturehemu sasa hivi. Si kwamba mimi ninapozungumza na ninyi haya hamyajui, mnayajua. Wengine mmekuwa waaminifu mmeyatenda, wengine baadhi yetu hatukuwa waaminifu katika kuyatenda. Lakini kwa sababu ya rehema na neema za Mungu. Kama ambavyo rehema ilivyotokea hata kwa Adamu. Adamu ameishi miaka mingapi? Nani anaweza kuniambia? Adamu ameishi miaka mingapi? 900 na ngapi? 900 na ngapi Adamu ameishi?
930. Vyovyote viwe, lakini leo sisi tunaishi maisha miaka mingapi? Daudi anasema nini kuhusu maisha yetu sisi? Maisha yetu, miaka yetu sio mingi. Miaka 70. Kiwa na nguvu miaka 80. Naye imejaa tabu na dhiki. Wastani wa sasa hivi wa Mtanzania kuishi kwa data zilizotolewa mwezi wa 10 hapa mbele ya rais pale Dar es Salaam, wanaume miaka 62, wanawake miaka 67. Kwa hiyo katika adhabu hii ambayo Mungu anamtamkia Adamu kuna rehema ndani zake. Rehema iliyoko pale, mnisikilize vizuri, ili Adamu aendelee kuishi, maana alipaswa afe pale pale. Anaambiwa kwamba wewe bana utakula na mboga wa kondeni. Adamu si aliumbwa kutoka kwenye ardhi? Yaani miili yetu hii ni madini. Na hata kwa sheria za Tanzania mchanga huu mnaoona udongo huu ni nini? Ni madini. Kwa hiyo miili hii imezungukwa, imejaa madini, kuna kalsiamu, kuna phosphate, kuna phosphorus, kuna manganese, yani kuna kopa, kuna zinki. Hii miili yetu hii mnayoona, kwa nini? Kwa sababu ilitoka ardhini. Huyu bwana alikuwa mapema ameambiwa asile hizo mboga za majani kwa sababu alikuwa hajatenda dhambi, kwa hiyo anaendelea kuishi. Ndio maana alikuwa hali hizo mboga za majani. Sasa inapaswa uife ili kuendelea kuishi, unapaswa urutubishe tena madini mwilini mwako. Ndio maana anakula mboga hizi za kondeni. Sio adhabu, ile ni rehema kwake. Leo sisi tukifika huku na mnasema kula mboga za majani eti sijui ni dawa. Ni dawa ndio. Hamtaki kula, mnataka kula nyama hizi za nani? Alafu baada ya siku mbili tuna hiyo high blood pressure na mambo mengine na kadhalika. Kwa watu wa Mungu nawashukuru sana. Na napomaliza narejesha kwenye mstari wa 47 na 48 wa Luka sura ya 12. Mungu tabia yake huwa anatuwajibisha sisi tunaofahamu. Yeye hawajibishi wasiofahamu. Ndio maana wale Waisraeli wale kila wakifanya makosa anatandika viboko. Lakini mataifa yaliyokuwa yanawazunguka wapo tu. Na alikuwa anatumia mataifa hayo kuwatandika viboko. Sio viboko yani kuadhibu, sio viboko kama hivi ninavyosema vya kuchapa hivi hapo. Kwa hiyo sisi tunaojua tunawajibika sana. Kwa hiyo unavyojua zaidi mbele ya Mungu ndivyo unavyopaswa kuwajibika zaidi. Na wewe usiyejua huwezi kuwajibika kwa sababu hujui. Na ndio maana tumejifunza hata kwenye lesoni ya leo habari, kama ningekuwa najifundisha juu ya hekima na akili, nilishawaambia msiwaite babu zetu wale kwamba walikuwa wapagani. Na watu wanaopenda kutoka huko Musoma ndio wanapenda kuwaita wale watu wengine kwamba ni wapagani. Warumi sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 16 tumejifunza nini wiki hii? Wale ambao hawakuwa wamepata hiyo torati, lakini kwa dhamira na tabia zao, kwa kadiri walivyotenda sawasawa na hiyo torati, hiyo ilikuwa ni torati. Na torati inafundisha vitu viwili tu, upendo kwa Mungu na upendo kwa binadamu wenzako. Yaani Mungu huyu ni mkatili kiasi hicho, Mungu hana upendeleo. Yaani amwadhibu Muha ambaye alikuwa hajapata Injili. Yaani wote wapotee tu kule. Yaani ninyi afadhali wa Musoma ndio muadhibiwe. Kwa hiyo mstari wa 47 anasema mtumwa yule aliyejua mapenzi aliyejua, maana sisi wote ni watumwa. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Yaani sisi tunaojua kwamba mapenzi ya Bwana wetu ni nini, alafu tusitekeleze hayo mapenzi, tutaadhibiwa sana, tutapigwa sana. Alafu na yule asiyejua naye amefanya stahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakiwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Umeona, hiyo ndio principle iliyopo. Kwa hiyo mimi hapa ninajiangalia kadiri Mungu tunapokuja kwenye mambo ya matumizi ya fedha, mimi nisipaswi kujilinganisha na huyu bwana. Najilinganisha mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninapofanyia jitathmini nitoe kwa kadiri Mungu alivyonibariki. After all nafahamu. Kwa Kama umewekewa amana vingi, vitatakiwa vingi kwako. Na tunapomaliza Luka sura ya 16. Sasa tumeshaona kwamba mali zote hizi ni za Mungu. Si ndio tulivyoanza na Daudi katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Lakini hata Zaburi sura ya 24 inasema dunia na vyote vilivyomo ni nani? Kwa sababu Mungu alituumba. Sasa kwenye mstari wa 10 anasema hivi, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Katika hiki kidogo ambacho tunafikiri kwamba Mungu ametuwezesha kuwa nacho, tunapaswa kuwa waaminifu katika hicho kidogo. Na hapo ndipo unapoondoa ile hali ile ya moja, ile swala lile anasema uhaba wa imani. Kwamba sasa wewe unaona ni kidogo, ukikitoa kitaisha. Lakini wewe unakitoa, si una akili pia kwamba huwezi kutoa hapa afu baadaye ulale njaa. Unatoa sawa sawa na kitu ambacho utatoa hutalala nini? Njaa. Kwa tunatakiwa kuwa waaminifu hata katika hicho kilicho kidogo. Kama huwezi kuwa mwaminifu katika kile kidogo, huwezi kuwa mwaminifu katika hilo kubwa. Narejea, aliye mwaminifu katika hilo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Kwa hiyo hata kama sikuwa mwaminifu katika hilo dogo, hata nitakapopata mali nyingi nitaendelea kuwa nini? Hutakuwa mwaminifu, utakuwa dhalimu tu. Sasa anasema hivi, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu. Unajua kwa nini anasema mali ya udhalimu? Si mali yetu sisi, sisi ni mawakala. Kwa sababu unaposoma Mwanzo sura kwanza mstari wa 26 hadi wa 28, Mungu anasemezana kwenye ile nafsi ya pili na tatu, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama nchi kavu na kila kitambaacho na nchi yote. Akawaumba mtu mke na mwanamke, akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama nchi kavu na nchi yote na kila tambaacho na nchi yote. Kwa hiyo ni mali ya Mungu, sisi ni mawakili. Yaani sasa tumekuwa dhalimu kwa maana ni kama vitu ambavyo ni vya kwake sisi tumefanya ni vya kwetu. Na masamaki, wewe unanielewa vizuri. Kwa sababu tumeanza na Daudi anachozungumza kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 11 na 12. Vitu vyote vile ni vya kwake. Na anaposema hata tunapokutolea sisi ni akina nani, tunakushukuru tu, si ni vya kwako. Lakini sisi tumejifanya yani ni kama tumemwibia. Baadhi yetu, nadhani ninyi makuru hapa sio, ila mimi ambaye natembea makanisa mingi nikifanya ibada hizi ninaelewa. Sabato iliyopita nilikuwa na hudumu Mikocheni asubuhi na jioni Dar es Salaam. Asubuhi hii nilitakiwa kuhudumu Ilazo asubuhi na mchana. Na hata nikitoka hapa naenda kuhudumu sasa. Nimewambia jamani, mimi naenda kuzungumza na watu wa Mungu huku Makulu, kuwatia moyo kwa kazi nzuri wanayofanya. Nimeambiwa na mchungaji kwamba wanafanya vizuri na mimi ngoja niende niwatie moyo. Lakini baada ya hapo nitakuja mchana. Kwa hiyo tunaelewa. Kuna watu wanajifanya sasa hizi ni mali zao. Na ndio maana tunakuwa wachoyo. Lakini sasa tunapo mali ya Mungu tunapofanya ni ya kwetu sisi, ndio tunakuwa kama dhalimu hivi. Sasa anasema hivi, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ambayo mali tulionayo sio ya kwetu, ni ya Mungu, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Kwa hiyo changamoto hii tunaiona watu wa Mungu. Hili ni swali ambalo mimi tunapomaliza nikiwatia moyo kila mmoja tuondoke nalo. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mimi napowapongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya mnayoyafanya hapa, pale mlipogundua na kubaini kwamba tuko njia sahihi, ing'ang'anieni. Na niwaombeni sana na kuwashukuru na kuwashauri.
Kazi ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, kwa sababu ndio senta ya pambano. Pambano kuu linahusu ibada. Ibada kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, au ibada kwa nani? Kwa shetani. Kwa hiyo shetani anapiga vita sana. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tunahitaji uadilifu sana kwenye matumizi ya fedha za Mungu. Kama ninyi zinawatembelea mifukoni mwenu, basi Mungu tumtukuze sana. Lakini mara nyingi watu wanalalamika kwamba haziwatembelei mifukoni wengi. Kwa hiyo watu ambao wana uhaba wa fedha mifukoni, hata katika hicho kidogo wanachomtolea Mungu, wamekuwa waaminifu kwa hicho kilicho kidogo. Wanapokileta hapa kanisani kwa ajili ya kazi ya Mungu, tukitumie kwa uaminifu na uadilifu mzuri. Kwa namna yote ile tusijinufaishe kwa mali ya watu wanaomtolea Mungu, wenyewe wanabaki hawana kitu. Hiyo itadumisha umoja kwetu. Mungu aendelee kulibariki kanisa hili. Mungu aendelee kuwaheshimu kwa maana ile niliyoisema ya kuwalinda, kuwathamini unaona, na kuwakinga na hila na hujuma za shetani. Kile kisa cha tajiri mpumbavu, yule bwana angekuwa amewekeza kwa Mungu, Mungu angemkinga, kwa sababu alijua kwamba usiku huu anaitaka roho yake, lakini hakuwa na faida yoyote kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alimwacha. Lishetani likitumia wale wezi waende wafanye nini? Wamzuru. Kwa ninyi, ombi langu kwenu ninyi, kwa Mungu, ni kwamba Mungu aendelee kuwaheshimu kwa maana ile, na kadiri mnavyodumu kwenye neno lake. Mungu awabariki sana.